Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya mchana na maombi ya mchana yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Nataka nisome katika kile kitabu cha Isaya sura ya 54 ule mstari wa 15 na wa 16. Maandiko yanasema hivi: tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muhunzi afukutae moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Nimemuumba mharibu ili aharibu. Angalia, maandiko yanasema yapo mashauri ambayo yanaweza yakasimama dhidi ya mwenye haki. Hayo mashauri ya watu wawao wowote watakaojikusanya, Mungu hayupo kwenye hayo mashauri. Na ndio maana amesema, tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Kwa hiyo wanaweza wakakusanyana, lakini katika uharibifu alioubeba, shauri la Bwana halipo pamoja nao. Ndio maana anasema si kwa shauri langu. Na anasema watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Angalia, ni ahadi ya mwenye haki wa Bwana. Ni ahadi ya mtu mmoja ambaye asubuhi ya leo kwenye ibada ya Anza Siku na Bwana, tulipofanya maombi ya kujiweka wakfu kwa Bwana, alijiweka wakfu kwa Bwana. Tazama, kila watakaokusanyika kwa ajili yako, shauri la Mungu halitakuwa katikati yao, bali kila shauri watakalolitengeneza Mungu hahusiani nalo, ila atasimama kinyume nao, kwa sababu wamekusanyana kwa ajili ya shauri la uharibifu kwako. Na maandiko yanasema hivi, hao watakaokusanyana juu yako, wao ndio wataanza kuanguka na kuangamia. Na maandiko yanaeleza pia ya kwamba huyu Mungu tunayemwabudu, huyu Mungu ambaye kwetu ni Baba, huyu Mungu wako ambaye kila siku nasema huyu ni baba yangu, usije ukamchukulia kawaida sana, kwa sababu yeye yuko wakati wote anakutazama, halafu anaandaa mharibu mbele yako ili aharibu uharibifu wa giza. Amemwandaa mtu atakaye haribu makusanyiko yatakayosimama kukusema vibaya, kukuandalia mashutuma mbaya, kukuandalia uharibifu, kukutegea mitego. Yeye ameandaa mharibu atakaye haribu. Na nakuhakikishia mtu wa Mungu, unayo divine protection, unayo ulinzi wa kimungu ambao mwanadamu hawezi shindana nao. Kama kuna watu 10 wamejipanga kwa ajili ya kuleta uangamivu kwako, mmoja ataasi kwa ajili ya kukuletea taarifa. Kama watu 20 wamejiandaa kwa ajili ya kuleta maasi kwako, watu 10 watajitenga, watu 10 waliobakia watakosa nguvu ya kuendelea. Wale potential people wa uharibifu huwa Mungu anaanza kuwang'oa mbele yako. Wale watu ambao ni muhimu sana kwa ajili ya kuleta uharibifu kwako ndio wanaoanza kung'olewa magego yao, wanang'olewa meno yao, wanakatwa makucha yao, wanabaki kuwa watu wa kawaida sana. Mtu mmoja akaniambia akasema, ili njiwa ama kuku ama bata waking'olewa yale mabawa yao kama mabawa matatu tu manne hivi, hawawezi kupaa tena. Yale mabawa ndio yanayowapa jeuri. Lakini pia tumeshaona watu wenye kucha ndefu, hata watoto wetu wadogo hawa, kuna nyakati wanakuwaga na kucha ndefu, alafu akikupitia hivi usoni anakukwarua. Wale watoto wachanga, basi mama anakata zile kucha, kwa sababu akishakata hata akipitisha hivi hazina madhara. Unakuta hivyo hivyo hata kwa watu kadha wa kadha, unakuta kuna wengine wanyama wengine huwa wanakatwa midomo yao wasiletwe madhara, kama kuku anayekula mayai yake anakatwa midomo, afu anayaangalia hivi mayai anayadonoa hayapasuki. Ninakuambia kitu kimoja, ipate hiyo picha. Ndivyo adui wako watakaposimama kinyume na wewe, kucha zao watajikuta haziwezi kukukwalua, watakuta meno yao yameshang'olewa, watakuta midomo yao imekatwa kama kuku, watakuta manyoya yao ya kuwafanya wapae kukufikia kuleta uharibifu yamenyonyolewa, hawawezi kupaa tena. Ndivyo Bwana anavyotuahidia ya kwamba anamwandaa mharibu ili aharibu.
Kuna jambo ambalo kupitia lenyewe uharibifu utapita. Huo uharibifu unaandaliwa, uharibifu wake vinaharibiwa vilivyokuwa strong kwa ajili ya kukuattack vinaharibiwa. Yule mtu ambaye kwenye kundi la watu 10 ambaye ndio anaye plani, jamani, sasa tukutane wapi? Mimi basi nitawapigia simu ili tukutane mahali fulani kwa ajili ya uharibifu kwako. Yule mtu ndio anayeangamizwa, alafu hao wengine wamepoteza direction. Nasema leo, mchana wa leo, direction ya nguvu za giza lazima ipotezwe. Bwana ataandaa mharibu ili aharibu kazi zote za giza, iwe ni kwenye biashara yako, iwe kwenye ndoa yako, iwe ni amani ya moyo wako, iwe ni kwenye afya yako, iwe ni kwa watoto wako, iwe ni kwa mme wako, iwe ni kwa mke wako. Leo silaha za maangamizi dhidi ya giza zinaharibiwa, na adui atashangaa mahali alipotaka kukuharibu anaharibiwa yeye. Atajiuliza why? Ni kwa sababu ni kanuni ya Mungu, huwa anaandaa mharibu ili aharibu kazi za giza zinazowafesi watu wa Mungu. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema uliyoachilia kwa ajili ya mchana wa leo. Ninalibariki jina lako kwa mafuta mabichi uliyoachilia kwa ajili ya watoto wako siku ya leo. Mungu aliye hai, asante kwa sababu watoto wako wanakaa mahali penye vita mbalimbali, kwenye watu mbalimbali, maeneo yao ya kazi, maeneo yao ya biashara, maeneo yao ya familia. Wapo watu walionenea mabaya maisha yao. Roho Bwana, asante kwa maana unaangamiza kila plani za uharibifu katika jina la Yesu. Zile plani zilizoshikilia mume wako ili akengeuke, ninaziharibu zile plan kwa jina la Yesu. Zile plani zinazoshikilia mke wako akengeuke, na haribu zile plani kwa jina la Yesu. Zile plani zinazoshikilia afya yako, ninaziharibu zile plani kwa jina la Yesu. Ninaita mharibu ili aharibu mpango wote wa giza, malango yote ya giza yaliyofunguka kuleta mateso ndani yako na yafunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa rehema na neema zako, asante kwa nguvu zako. Mchana wa leo vilivyolala katika ulimwengu wa roho vikaamshwe tena kwa jina la Yesu. Vilivyopoteza mwelekeo katika ulimwengu wa roho vikaamshwe tena ndani yako kwa jina la Yesu. Natamka mbaraka wa kuinuliwa kwako mchana wa leo. Natamka neema ndani yako mchana wa leo. Natamka amani mchana wako siku ya leo mchana huu. Ninaamuru kila meno yaliyoinuka kung'ata yakang'olewe katika ulimwengu wa roho. Naamuru kila midomo iliyopangwa kukudonoa ikakatwe katika ulimwengu wa roho. Ninaamuru kila uharibifu, kila makucha ya adui yanayotaka kutokeza na kukuataki yakakatwe kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Mfalme. Amen. Ninaitamkia ya mchana wa leo na utabiria mafanikio kwako. Mchana wa leo na utabiria ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na mchana mwema. Amen.